Watu wa Embu, nimefika hapa leo kwa sababu hii mtu anaitwa Soprano na ile kimutu kinaitwa Ruku walikuwa wameita wazee wa Embu ati kuambia wazee ati wawasaidie kugawanya mlima. Nimekuja kusafisha hiyo takataka. Ndoka guthambia thahu ucio niguo ndoka guthambia ki thahu ucio. Wewe Soprano umetukosea, unaita wazee wetu wa Embu, umetumwa na Kasongo ati wakusaidie kugawanya mlima. Kazi ya wazee wa Embu, wa Meru na Wakikuyu tangu zamani ni kuleta watu pamoja, hapana kugawanya jamii. Kazi ya wazee ni kuweka watu pamoja. Wewe ni kukosea wazee heshima, wazee ambaye kazi yao kwa jamii yetu ni kuunganisha sisi wote, unawaambia ati wagawanye mlima na kuwahonga na shilingi 2,000. Wewe Kindiki umekaa na Kasongo mpaka umesahau mila na desturi ya watu ya mlima. Wazee wetu ni watu wa heshima, ni wazee wa hekima, ni wazee wa kuweka sisi pamoja kama jamii. Na nikwambie Soprano, hiyo kazi ya kugawanya mlima ni kazi bure. Kugawanya mlima ni kama kukata mti ya mugumo na wembe, haiwezekani, haiwezekani. Tangu zamani Wakikuyu na Waembu na Wambeere na Wameru ni nyumba moja. We are one family, we are one people. You cannot divide us. Unajua huyu Kasongo amekwama, amekatishwa chini na wataalamu, ameambiwa Kasongo, mambo yako imeharibika, umekataliwa kila pahali, ndio urudi uhakikishe hii kura ya mlima hapana pigwa kwa kikapu moja. Ufanye kila mbinu ugawanye mlima, na ukigawanya mlima unaweza penya urudi. Kwa hivyo amepatia Soprano kazi na huyu Ruku ati wagawanye mlima ikuwe vile Moi alitugawanya 1992. Moi alifanya Kiplangat, akafanya kitu akatengeneza hapo. Kibaki akasimama akapigiwa kura na watu ya Nyandarua, watu ya Nyeri, watu ya Kirinyaga, watu wa Embu, wa Tharaka Nithi na Meru, akapata kura milioni 1. Kenneth Matiba akasimama akapewa kura ni watu ya Nairobi, Nakuru, Kiambu na Murang'a, akapata 1.4 million. Kura ya Kibaki na Matiba ukiweka pamoja ikakuwa 2.4. Moi akapata 1.9 akawashinda, akatukalia miaka ingine 5. Hii chama Kasongo anapanga taka ikuwe kama 1992, agawanye mlima ati wa Meru na Waembu ati wapigie Kasongo kura. Inawezekana? Ati wale wengine wapigie Riggy G apitie katikati. Mimi nataka nikuambie Kasongo, hawa watu ya mlima Kenya wameerevuka kutoka 2002. Tuliweka kura yetu pamoja, Kibaki akapita. Tukaweka kura yetu pamoja, Uhuru akapita. Tukaweka kura yetu tukakuchagua wewe, ukafika pale ukatusaliti. Nataka nikuambie Kasongo, usikie. Naona umekuwa kichwa ngumu, sijui masikio kama ni pamba umeweka ama ni miti. Husikii. Nimejaribu kuambia wewe na husikii. Hii mlima ni moja, hii mlima ni moja, na huwezi gawanya hii mlima. Harambee! Mlima ni chama ni kiongozi ni ati ametuma Ruku apiganisha Wakikuyu na Waembu na Wambeere. Juzi amepiganisha Wameru pamoja na Wambeere pale Chicago. Wameru wamefukuzwa na Wambeere. Sasa anasema ati adui ya Muembu ati ni Mkikuyu. Hawa Wakikuyu na Waembu ni watu moja. Kweli ama uongo? Wewe Ruku, kama kabisa umepewa kazi na Kasongo ya kugawanya mlima, anza lead by example kwako nyumbani. Wewe Ruku umeoa Mkikuyu kutoka Limuru. Kama kabisa unataka kugawanya mlima, anzia na kwa boma yako, ufukuze huyu Mkikuyu kwako, ndio tujue ya kwamba uko tayari kugawanya mlima. Harambee! Kuna hii kijana ya Ruto anavaa saa ya milioni 1, anavaa viatu ya 800,000, anaitwa Murkomen, anatukana watu ya mlima, sisi ni wakabila, ati hataki kuona watu wetu. Wewe Murkomen, Wacha hiyo ujinga. Wewe umeoa Mkikuyu kutoka Mukurweini. Kama unaamini hawa watu ya mlima ni wa kabila, huyu mkabila ako kwa boma yako, amekupikia na kupatia watoto, ufukuze yeye, uoe mtu ya kwenu, ndio tujue ya kwamba ni wa kabila. Katiguo, katiguo, wewe unaita sisi wa kabila, anakuzalia watoto, anakupikia, anakupatia kila kitu mpaka ile mambo ingine. Sasa wewe kama hutaki huyo mkabila kwako, fukuza uende uoe mtu ya kwenu, si ndio? Si ndio? Na hii Kindiki, wewe Kindiki ni bure na wewe ni bonoko. Wewe kama unafikiria utakuwa mtu yeyote Kenya, ukigawa mlima ubaki na kaunti tatu, utaenda wapi? Utaenda wapi? Wewe uko karibu kufukuzwa na Kasongo, anataka kukutumia ati ugawe mlima alafu akufukuze. Si ulize mimi, najua Kasongo. Na huyu mtu hata anaambiwa agawe mlima, hata sauti ya kugawa mlima hana. Ni fire si fire, ni noma si noma. Mimi nimetumwa na rais, ameniambia tugawe mlima, munisaidie wazee tugawe mlima. Soprano ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Nimesikia Soprano jana akisema ati watu ya DCP bado chaguliwa na mtu. Wewe Soprano, nani alikuchagua? Mlichagua Soprano? Mnamjua? Mko na haja na yeye? Kuna mtu alimpigia kura? Wewe uliiba kiti ya ndugu yako mkiwa na Kasongo. Wewe ukiongea mambo ya watu kuchaguliwa, you shut up. Wewe ni mfanyikazi wa William Ruto. Wewe hakuna mtu amekuchagua. Wewe usiongee mambo ya watu kuchaguliwa, unyamaze. Na nikwambie, leo ameita watu pale Meru Kinoru Stadium, wale community health volunteers kutoka hapa Embu, kutoka Tharaka Nithi, kutoka Meru, amewavalisha nguo ya yellow, hata wamsaidie kugawa mlima. Amewapatia kila mtu 3,000. Hao kutoka hizo kofia zote wameweka kwa handbag, wamerudisha nguo zao, hataki kuonekana na nguo ya yellow. Hao watu ya hapa watakuwa kama watu ya Ol Kalou, ya kunyoa Kasongo na kukula ele kitu, akuliwe, aangaishwe, lakini watu waseme one time, si ndio? Niguo Embu, tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tukifika kwa mto tukaambiwa tushuke, tukapata matatizo. Tumerefuka sasa kama watu ya mlima, tumetengeneza gari yetu ya kisiasa ya kutafuta serikali na kukinga maslahi yetu kama jamii, na tumetengeneza chama cha DCP. Huyu Kasongo akifikiria ni mwerevu sana, ametengeneza tu vyama ndogo ndogo tu wheelbarrow, anajifanya ati ni watu ya upinzani na kuambia wenyewe wamtukane Kasongo na wamuingilie, lakini hizo vyama ni wheelbarrow ya Kasongo, amejificha. Wewe Kasongo, tunakuonea 18, tunakujua mambo yako. Hakuna mtu wheelbarrow unataka ugawanye mlima. Wewe unafikiria unajua sana kuliko sisi, lakini tumekusoma na hatutakubalia wewe. Watu wa Embu, hapa Embu na Mlimani tulipata shida ya wasaliti.
Kwa timba kali za Afrika, Durb Radio ndio mpango mzima.